Wenyeji wa Sabaki eneo la Athi River hii leo asubuhi walijawa na huzuni kufuatia kisa cha mama mmoja kumuua mwanawe wa miaka 3 kwa kumkata kwa kisu. Wenyeji hawa wanashindwa la kufanya huku wakitoa hisia mbalimbali kuhusu ni nini hasa kilichosababisha mama mwenye umri wa miaka 20 kumuua mwanawe na kutupa mwili wake karibu na hospitali ya Shalom eneo la Sabaki masaa ya usiku. Duru zinaarifu kuwa mwanamke huyu alichukua hatua hiyo baada ya mpenziwe aliyemwahidi kumuoa kukataa kuchukua majukumu ya mtoto. Wenyeji waliojawa na hamaki wakitaka kumshambuliwa mshukiwa wanasema kuwa mama huyu amekuwa akimtesa mwenda zake aliyekuwa akirandaranda mtaani. Hata hivyo, maafisa wa polisi waliingilia kati na kumwokoa mama huyo.
Mimi huyu mtoto simjui, najua mama yake kupatana na yuko kwa barabara hivi. Nayo inawezekana kama mtu anaweza kufanya kitendo kama hiki, si cha kwanza kufanya, ni kitu inaonekana kama anaweza chinja mtoto hivi, kama ni yeye mama, si mara ya kwanza kufanya hiki kitendo.
Lakini kitendo kama hiki si kizuri hapa. Tafadhali hata mtoto, sisi kama wazazi, akikushinda kulea ni heri, na hauna we pia mzazi uko yatima, ni heri hata ukamwache kwa nyumba, jirani wakamuokote ama wakamsaidia ama wampeleke orphanage badala ya kufanya kitendo kama hiki.
Kulingana na chifu wa kata hiyo Cosmas Musyoki, ni kuwa kisa hicho ni cha pili baada ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 10 kujitia kitanzi eneo hilo la Machakos.
Ni kweli ya kwamba leo tumekuwa na visa viwili. Tumekuwa na kisa cha mtoto amejinyonga wa miaka 10 area ya Alfarama, na baadaye tumepata fununu kutoka watu wa community police ya kwamba kuna mtoto wa miaka 2.5 kuelekea 3 ambaye amepatikana pale nyuma ya karibu na hospitali ya Shalom, amekatwa kichwa, na baadaye watu wamejitokeza na mmoja akasema mamake ndio alitenda hiyo kitendo. Mamake ameshikwa, na pia tumeshika another suspect ambaye wakati huo alikuwa na mamake, na investigation itaendelea kutoka sasa.
Hata hivyo, idara ya polisi imeanzisha uchunguzi wa visa hivyo viwili. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.